Mtoro TV.
Mtume anasema nimewakuta watu lahum atfaru, wanakucha min nuhas, za shaba. Kama hivi sasa wanawake wengi hivi sasa wanataka wawe na kucha kama za kunguru, kucha za kubandika zile. Tena zile kucha walikuwa wanafanya nini? Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, walikuwa wanajichana, wanajikuna kwa nyuso zao na vifua vyao, kucha za shaba wanajichana. Faqultu, Mtume alishangazwa sana kile kitendo, kucha za shaba na mtu anajichana, anajitoa vidonda uso wote na kifuani vidonda. Asema faqultu, nikamuuliza man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani? Mbona watu wa ajabu? Akaambia haulai, hawa unaowaona hao ni katika umati wako, yaakuluna luhuma nnasi, hawa ni wale waliokuwa kila nyama za watu, sio wanga, wanakula nyama za watu. Ina maana walikuwa wanawasengenya. Wayaqauna fi a'radihim, kisha wanaingilia katika utu wao. Yaqauna fi a'radihim ay yahtikuna a'radahum. Sawa. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Ghiba, babu al-Ghiba. Rawahu Abu Daud katika mlango ni babu al-Ghiba, hadithi ya 4878. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba mtu anayemsengenya mwenzake ni sawasawa na mtu anayekula nyama ya mtu. Kwa mfano hapa sisi hatupo hapo, kuna watu wako msikiti, wako nje ya msikiti, ambaye unaona hao walioko msikitini hao wengi hao, ukiona hivyo wanasubiri waombeombewe dua hapo, wameshasengenya hapo tayari, wameshasengenya, amekula nyama ya mtu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, yupo tayari mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihitumuhu, labda wanga wale maaiti wa usiku wale, Kigoma tunawaita wasambizi, sawa, labda wanga. Lakini kula nyama ya binadamu ni haramu na ni dhambi kubwa sana. Sasa mtu anaposengenya anapata dhambi kubwa sana. Kwa hiyo unaposengenya ukamsengenya mwenzio, ufahamu saumu yako unaiharibu. Na huu ni ugonjwa mkubwa ndugu zangu, ugonjwa huu wa kusengenya kwa maamuma mpaka kwa sisi mashekhe ni kitoweo kizuri sana, ni nyama ya kukaanga nzuri, shawarma imetengenezwa, imekaangwa vizuri kwa viungo vyote vya kimataifa, yani viungo vya kimataifa vya usengenyaji, imetengenezwa hii nyama. Yani mtu anaweza akasengenya vile vile yuko msikitini, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anasimama imam, unamsikia, anaambia unamsikia jamaa yako hivi hivi karibu ataomba mchango wa umeme hapo, umesengenya. Si ndio zetu misikitini hizo, au sio? Ndio zetu. Haya, dhambi ya kusengenya ilivyokuwa mbaya, Jabir ibn Abdullah anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na mtume, wako pamoja na mtume, fartafaati rihun muntinatun, ikatokea harufu ya uozo. Wako pamoja na mtume wakasikia harufu ya uozo, kama vile siku nyingine mpo hapa mnasikia kama kuna choo kimemwaga maji machafu. Wako Madina hapo, fartafaat rihun muntina, ikatokea harufu ya uozo. Faqala Rasulullah, mtume akawaambia masahaba, atadruna ma hadhihi rihu, mnajua hii harufu mnayoisikia sasa hivi, hiyo harufu ni ya nini? Sikilizeni ndugu zangu, mtume anawaambia mnajua hiyo harufu ni ya nini? Ya uozo. Akaambia hadhihi rihun, hii ni harufu alladhina, kuna watu ambao wako pahala fulani, yaghtabuna almu'minina, wanawasengenya waumini. La ilaha illa Allah. Ni ishara tunaposengenya kuna harufu mbaya inajitokeza. Sasa siku nyingine tunasikia kama choo kimejaa hapa mijini mijini, kumbe sio kimejaa, kuna pahala anasengenywa mtu.
Tumeelewana ndugu zangu? Rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqat. Hapa tunapata fundisho kwamba kusengenya ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana sana. Tuwe na tahadhari na saumu zetu, tuwe na tahadhari na saumu zetu jamani, chonde chonde saumu. Hadithi inayofuatia ya tatu, wa an Abi Sa'id wa an Abi Sa'd wa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, imesimuliwa hadithi na Abu Sa'd na Jabir mtoto wa Abdullah, qala, wanasema qala Rasulullah, Mtume amesema, alghibatu, kusengenya, uzito wa dhambi yake, ashaddu minaz-zina, ni zaidi ya kuzini. Sikilizeni vizuri, Mtume aniwaambia kusengenya ni zaidi ya kuzini. Qalu, masahaba wakashangaa. Hata na sisi tukimsikia shekhe namna hii lazima tumuulize, tutamshangaa vipi shekhe? Wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa alghibatu ashaddu min az-zina, inakuwaje kusengenya dhambi yake ni nzito kuliko uzinifu? Qala, mtume akasema, inna rajula, hakika mtu, la yazni, anaweza akazini, fayatubu, akaleta toba akaacha uzinifu, fayatubu Allahu alaihi, na Allah anakubali toba yake. Wa inna sahiba alghibati, lakini huyu msengenyaji huyu, la yughfaru lahu, hafutiwi madhambi yake ya kumsengenya mtu, hatta yaghfiraha lahu sahibuhu, mpaka yule aliyemsengenya amsamehe. Sasa inakuwaje? Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, hadithi 306. Yani huyu aliyezini anaweza akaleta toba akaacha kabisa na Mwenyezi Mungu akamsamehe, lakini huyu ambaye amemsengenya mtu hafutiwi madhambi mpaka yule aliyemsengenya amwambie. Sasa inakuwaje hapo? Unakuwa unaambia bwana, samahani bwana, sasa hivi nilikuwa nakusema vibaya kwamba wewe upo hivi, upo hivi, upo. Sasa mnasemaje? Shari itatokea itokee hapo? Tunafanyaje hapo sasa? Naam Sheikh, tunafanyaje? Mtihani. Naam, dawa yake ni kuacha. Tumeelewana vizuri?
Hii ni Mtoro TV.